Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la Seneti William Cheptumo anataka ujangili kutangazwa kuwa janga la kitaifa. Cheptumo anasema kuwa mswada aliowasilisha bungeni unalenga kuleta amani katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa na kaunti zingine zinazoathirika na ujambazi. Cheptumo amesema kutangaza ujambazi kuwa janga la kitaifa ni moja ya hatua za kushinikiza suala hilo kufanyiwa kipaumbele ili kukabiliana na utovu wa usalama. Aidha, mswada huo pia unataka hazina maalum ya fidia kwa waathiriwa wa ujambazi. Shule zote katika maeneo ya Yatia, Chemoi, Kagir na Kosile zimefungwa kufuatia visa vya uvamizi wa majangili.
Omba Senate ya Kenya wapitishe motion ya kuitisha mambo matatu. Ya kwanza ni to declare cattle rustling a national disaster because it is indeed a national disaster. Ya pili, evaluate and understand the extent of the damage and the killings of our people and the loss of property. The third aspect of my motion is to compensate establishment of a fund. Pesa ya serikali iwekwe so that we compensate the victims of cattle rustling.
Kuleta pesa hapa Lake Baringo, tunaenda Nakuru, tunaenda Mombasa, lakini tuko na ziwa hapa, tuko na mahoteli hapa. Sasa tunaharibu uchumi ya Baringo kupitia hii maneno ya kuleta uoga kwa watu. So hiyo ndio sababu mimi ninaungana mkono na hawa wabunge katika bunge tuweze kumaliza hii maneno ya insecurity, kwa sababu ni shida katika Kenya hii.